Katika ukuaji wa kiroho kuna kusikia, alafu kuna kutendea, kuexercise, kutendea kazi yale unayoyasikia. The more you do this, ndivyo ambapo unatengeneza a matured believers. Nasema unaweza ukawa unajua kitu at head, kwa kichwa tu, ukipewa practice unaanza kuona what the hell is happening to me. Unaweza ukawa na theory zote za uinjilisti mpaka utakapoenda mtaani kukutana na mtu, aina ya maswali yanayokuja unasema he, kumbe nilikuwa sijawa grounded kwenye ile eneo. Unaweza ukafahamu juu ya upendo, ukaelewa namna ya kupenda mpaka unakuwa unapowekwa kwenye mazingira ya kuwajibika kupenda. Unaweza ukajifunza uvumilivu mpaka utakapoingia kwenye mazingira ambayo unatakiwa kuvumilia. Kwa hiyo knowledge with practice ndio ina produce maturity. Kwa maturity it is over time but with kusikia alafu na kuweka kwenye matendo. Kwa haitoshi tu kujua, lakini natakiwa ku practice. Ndio maana neno la Mungu lenyewe ukisikiliza, na hii ni very instructive. Unapolisikiliza neno la Mungu jiulize, neno hili linanitaka nifanye nini? Sio kujaza tu kichwa. Toka Jumapili kanisani au Jumamosi au kwenye seli au kwenye jumuiya au kwenye makusanyiko aina yoyote, lazima ujiulize kama unataka kukua katika yote niliyoyasikia leo, mambo gani natakiwa ni ya practice, ni yaishi. Ukuaji unapatikana pale.